Hii habari ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fizi One.
Habari za wakati huu msikilizaji wa Radio Kivu, matumaini yangu ni kwamba umwili wa afya na muda kama upo chonjo redio yako ili kuweza kufuata matangazo yetu na kualika kufuata uchambuzi wa habari zetu ambazo zinagubikwa na habari muhimu leo hii, ripoti za wenzetu toka kona mbalimbali, makala ya michezo na burudani pamoja na habari za kitaifa na zile za kimataifa. Jina langu Baomesa Di Francois, tasaidiwa mitamboni na Jean Makelele Kalajaden na kualika kuambatana nasi hadi tamati. Karibu na tega sikio. Asante msikilizaji, kama ilivyo ada na desturi, kabla ya kuingia kwenye uchambuzi kwa kina wa habari zetu na kwa kipewa fursa ya kufuata habari muhimu ambazo za leo zinaletwa naye Mchumbe wa Mkulima na Fatuma. Habari za saizi,
Salama mwenzangu Baomesa Di Francois.
mambo anasemaje?
Ni salama kabisa, shwari bila shaka.
Bila shaka umeandaa nini?
Naam, wacha tuanze na katika mji wa Baraka ambako baba mmoja julikanaye kwa jina la Atende Babuchwa Mohiz, baba wa familia mkaaji wa kata la Malala mjini Baraka, amepelekwa pasipojulikana na watu ambao bado kujulikana mpaka sasa tangu siku ya Ijumaa ya tariki 2 mwezi huu wa 8 mwaka huu wa 2024 mjini Baraka. Habari zetu muhimu tutaangazia pia kule Kananda ambako amezikwa siku ya kwanza ya wiki tunayo mwananchi aliyeitwa kwa jina la Matatizo, mkahaji wa Fizi Center. Hivyo ni baada ya yeye mwenyewe kujinyonga ndani ya kijiji cha Kananda kwa kosa ambalo bado kujulikana hadi kwa sasa. Kwa jambo hilo, mkuu kiongozi wa kijiji hicho amekemea vikali kitendo hicho. Habari zetu muhimu pia tutaangazia kule Butembo ambako wazalendo wa kundi la Ipeles tarafani Lubero wamekanusha madai ya kutaja kuwa wanajiunga na makundi ya waasi wa ADF katika maeneo hayo. Hivyo ni baada ya shambulizi dhidi ya raia lililotekelezwa na waasi wa ADF ndani ya sekta ya Bapera tarafani Lubero. Tukamilishe habari muhimu siku ya leo na kule Kongolo ambako mtu mmoja amefariki, hoteli kuvunjwa na vitu vingine vya samani kuharibika. Hayo ndiyo matokeo ya vurugu iliyotokea wakati wa tamasha la wasanii katika tarafa la Kongolo jimboni Tanganyika. Mwenzangu Baomesa Di Francois na tia nukta kwenye habari muhimu.
Ni kushukuru sana Mchumbe wa Mkulima na Fatuma. Msikilizaji, hivi sasa tujikite kwa undani wa uchambuzi huu. Matembezi ya kuimarisha afya au Marche de Sante katika Kifaransa yanaandaliwa kufanyika siku ya posho ya wiki tunayo tarehe 10 Agosti 2024 ndani ya mji wa Baraka. Matembezi hayo yanaandaliwa na Snake Bar kwa ushirikiano na shirika la NTC chini ya ufadhili wa CNSS, meya ya mji wa Baraka pamoja na kitengo husika na masuala ya udongo au affaires foncières. Kwake Patrick Isa ambaye ni mkurugenzi wa Snake Bar akiwa moja kati ya waandaaji wa matembezi hayo ya kiafya, ameomba raia wa mji wa Baraka kujitokeza kwa wingi kwa kufanya zoezi ya kuimarisha afya yao. Patrick Isa hapa anaonyesha mengi zaidi kuhusu ulivyo mpango wa zoezi hiyo ya afya.
Kufatana na marche ambayo tuna prépare juu ya kufanyika hapa kesho samedi. Vraiment mbele ya yote tunakaribisha batu yote ya mji wetu wa Baraka. Na kama tuna prépare marche ni marche de santé parce que unajua santé ni juu ya mtu binafsi kwanza ye mwenyewe, na tunaalika kila mtu afike sababu ni kitu ya maendeleo ya mji wetu wa Baraka, paske mafasi zingine zinafanyikaka presque mavile za mingi zinafanyikaka. Alors niliona kama ni vema nilete ile mawazo hapa kwetu muvile ya Baraka ama ndani ya territoire ya Fizi pour que tuoneshe kama kuna kuwa maendeleo ndani ya tarafa letu la Fizi ama ndani ya vile letu la Baraka. Programme yetu ni kusema tutaanza ile samedi na 7h30 tunakutanana pale ku aerodrome, donc mule mujeteme. Tukisha kutanana pale sisi wote tutatoka pale Tunakuya umu musantre, tunazunguruka ti pale kwa état major, tunaingia mu route numero 5, tunaenda tunashukia pale ku Maison Escale, tunarudia tena mule mu Jeteme, tunatembea mubarabara ya chini. Donc tunatoka pale ti mpaka Monge Monge pale kwenye banaita Ewa Bora, kule kwenye biko na kata ma parcelle. Donc njo kwetu tutaenda kufikia kumwisho. Kwa hii organisation yetu ambayo tuliorganize, tuliona kama tusiende saa wasivile, tuseme tuliandaa kutoa ma t-shirt, na ile ma t-shirt ni ma t-shirt ambayo tuko nauzisha kwa kila ule wowote mwenye atajisikia kukuya kuparticiper na shie pamoya kwa ile marche de santé. T-shirt tuko nauzisha $10. Mwa ile $10 yako unapata ile t-shirt, unapata na chupa moya ya maji, unapata na service moya ya kinywaji ambayo unatumiaka, na unapata na brochette. Donc ile sasa tunakuwa ile fasi ambayo tutafanya ile troisième mi-temps yetu, njo tunaservire batu ile mabitu ambayo tunataja pale. Na ile maji itakuwa ni maji ambayo kila mtu atakuwa nao kwenye mkono wake, juu wakati mtu kunatembea anahitaji akunywe maji, juu atatoka jasho.
Tusalie pa Baraka pia ambako uongozi wa muungano wa vyombo vya habari tarafani Fizi na mji wa Baraka, REJFI kwa ufupi, umeomba kwa vijana wa tarafa la Fizi na mji huu wanaotaka kujifunza mafunzo ya uandishi habari kuwasili kwenye ofisi yao ipatikanayo pa Malala karibu na redio moja ili kupata maelekezo zaidi. Katika mazungumzo na Radio Kivu, Bwana Jonas Seba Mkiabela, mratibu wa muungano huo, amesema kuwa mafunzo yataanza tarehe 12 Agosti 2024, huku akiwataka vijana kujitokeza kwa wingi kwa ajili ya kufata mafunzo hayo.
Kwetu sisi muungano wa wapasha habari katika tarafa la Fizi na mji wa Baraka REJIFI kwa kifupi, tunakuwa na programu mbili muhimu wakati huu ambazo tunatumikia kazi. Ya kwanza ni hiyo ambayo unasema semina ya mafunzo kwa vijana chipukizi, kwa vijana ambao wanaweza kujiunga na media zetu wakati ujao. Hiyo semina tumeiandaa na tunaiandaa, ilikuwa ianze hapa tariki 5 mwezi huu, lakini kwa sababu fulani za kiufundi tumeahirisha hadi tariki 12 mwezi wa 7 mwaka huu, ni siku ya kwanza ijayo. Imekuwa fursa kwetu kuendelea na kuandika wanafunzi, sababu tuliona kwamba idadi ilikuwa bado changa, bado ndogo. Tuanze na hawa tu, wakati ambapo tunaitwa na watu wengi kutuuliza uliza, iko je, iko je, iko je, semina ni siku gani? Tukaona hapana, tuairishe ili kwamba turidhishe watu. Kwa hiyo semina itaanza siku ya kwanza juma ijayo, itadumu wiki mbili, tangu tariki 12 hadi 17 ni wiki moja. Mwezi huu wa 8 tutakuwa na teori, na tariki 19 hadi 24 ni wiki ingine tutakuwa na pratique. Na hiyo semina itafanyika hapa kwenye ofisi yetu ya REJIFI, sababu ni watu wachache tu. Ofisi yetu hata kama ni ndogo, tutajipanga na itaenea. Tunajaribu kuita vijana, wasichana, wafii, wa garson kujitokeza kwa wingi ili kwamba waje kufuata haya mafunzo ya utangazaji. Itawasaidia katika maisha yao, kwa sababu sekta ya upasha habari inapanuka siku baada ya siku, na kuna watu ambao wanahitaji watu wa kutumika nao kama vile wa communicateur, lakini wao watu ambao wanajua nini habari, namna ya kuiandika, namna ya kuitunga, namna ya kuitunza, na vile mtu anaweza kujikomporte kama vile mpasha habari. Zaidi sana tunataka wapasha habari wa amani, hapana wa mizozo. Ni hiyo ndugu Safari, tutakuwa na hiyo semina ya wiki mbili. Tunakwenda kulancer appel kwa vijana wa mji wa Baraka na kando kando mwake kujitokeza. Asante kwa ambao tayari wamekwisha kuja kuandikwa na wale ambao wanatuita kwa simu kila siku, wengine wanatuma identite zao hata kwenye simu na tunatia kwenye fishi yetu tutawaandika.
Na alipoulizwa kwa nini wamejikita katika kufundisha vijana masuala ya uandishi habari, Jonas Seba amejibu yafuatayo.
Sisi tumeona kwamba kuna kuwa shida. Unajua, mitandao ya kijamii inakuja kuvuruga mambo. Watu wanaandika kila kitu bila kuchunguza, habari isiyokuwa na msingi, bila uhakika wowote, habari za chuki. Tukasema hapana, kuna umuhimu wa kuita watu na kuwafundisha, sababu hiyo habari ambao wanaandika wakizani kwamba sasa niandike tu, sijue kwamba anachukiza mtu ama nani atakwazika. Hapana, hiyo habari inatengenezwa, habari inatengenezwa.
Si kwamba tu unaamka na unaanza kuandika. Hata kwenye mitandao watu watakusoma maelfu kwa dakika 10, lakini hakikisha kwamba umeandika habari gani ambayo, je, haiko sumu ambayo itaua watu 10,000 kwa dakika moja? Kwa hiyo tuko katika eneo tarafa la Fizi, eneo la mizozo. Mambo hayaendeki kabisa upande wa usalama, upande wa ushirikiano katika makabila fulani fulani. Inabidi tuandae vijana kuwa wapasha habari wazuri ambao watatumika katika kutekeleza kanuni za upasha habari. Ni hiyo tu kwetu tumeweza kwamba tutaye vijana, tujenge pepiniere mpya ambayo tutamwaga katika media zetu. Wakifika kule tuone kwamba tutapata watu wa kutugomboa, sababu sisi hivi âge zimekwenda, lazima tutayarishe vijana ambao watafanya kazi hii. Ni kweli kwamba katika wiki mbili mambo hayatoshi, ni muda mfupi sana, lakini sisi tutapana mambo muhimu katika hiyo wiki mbili. Tunaandaa des notions essentielles. Hatuwezi kupana masomo kama vile ya université, kama vile maformation makubwa, kama vile mamodule makubwa. Module tunazo, lakini tunachukua mambo mafupi mafupi ambayo mtu akisema kwamba mimi najikita katika sekta ya utangazaji, tangu leo nimekuwa mpashaji habari, au na mambo muhimu ambayo anajua.
Pa Baraka pia matokeo ya mitihani ya kitaifa ndani ya jimbo la kielimu la Kivu Kusini ya pili yametangazwa rasmi Jumatatu ya tarehe 5 Agosti 2024. Waliofaulu wametaja kufurahishwa kwani ni jambo walilotarajia. Katika mazungumzo na Radio Kivu, baadhi yao wamesema ni jambo la kushukuru kuona wameondokana na uvaaji wa sare za shule. Hawa pia wamesihi wanafunzi watakaoanza darasa la 4 la kikubwa kujituma ipasavyo kwa kusoma na kujifunza ili kufaulu pia mitihani hiyo. Hawa wamezungumza na mwenzetu Sudi wa Sudi Valentin.
Nasomea pale collège Notre Espoir. Najisikia furaha sana sana kuwa katika diplôme na mimi kuwa na pakwa unga, vraiment najisikia furaha sana kabisa. 65%. Bon, naweza ambia wenzangu wajitahidi sana, wajitie kwenye masomo, wajifunze sana vitabu pour que nao wakuwe sasi.
Bon, tukafurahi sana kuona kisi ma résultats zinatoka, tunapata madiplômes, vraiment tunafurahi sana. Tushasubiri sana 12 heures tuko chike kukamaya baridi subuhi chaque matin, make tunamshukuru Mungu kisi vinatoka kabisa, vitu viko bien.
Nafurahi sana wa mwaka kuona napata diplôme yangu na 65%. Nilikuwa mcommercial je. Yote viko msizieme bajikaza na masomo, maana hapa kwa nilifikia ulikuwa mwendre mi peke kuona diplôme yangu. Me Mungu awasaidie sana na wajikaze na masomo, na Mungu awasaidie abariki napate diplôme yangu.
Nimefurahi sana kwa Mungu amenisaidia, nimepata diplôme yangu na 63%. Mimi niko wanafunzi wa ICT Mwenge wa Taifa. Nimeshukuru Mungu kwa sasa sisi wote tumepata marks.
Vraiment, make niko na folie moya ya ajabu. Niko fier kwa diplôme. 63% commercial.
Ivumbi imetokana na furaha niliyokuwa nayo, kwa sababu kwa kweli Mungu ameniona, nimefanikiwa kupata bac yangu na 65%, na ile ni kitu ya kushukuru sana. Ndio maana na mimi nimeamua kuweka unga kichwani ili watu waelewe furaha yangu niliyokuwa nayo. Waliopata madiplômes mwaka huu, ujumbe wangu ni kwa cha kwanza tukunje goti na kumshukuru Mwenyezi Mungu, kwa sababu tukiangalia katika vingine vituo watu wanalia sana, na pia ni kuambia huyu unga tuliopakwa sio unga wa bure. Ni kama kweli tumepata madiplômes, il faut maintenant tunamontre ma capacité yenye tuko nayo, vile vyote wenye tulikuwa nasoma il faut tunavionyesha sa mbatu pour que batu baprouve que kweli tuko ba diplômés. Tusikali tu mabunga inatongwa wasazi pita pita kwa mamoto, yani diplômes zetu zinakuwa kero ma quartier. Non, il faut diplômes zetu zikuwe mpe na intérêt mu vie sociale.
Najihisi furaha sana kwani ni kitu kile sikuwa nafikiria kama journée ya leo naweza kuwa na furaha kama na hii. Nasomea collège, nilipata na 58%, mais ce n'est pas mie peke, mais sie presque sie bote naona sasa ni maki. Bo ujumbe kwa wenzangu waliopata diplôme mwaka huu ni kitu kwa kumshukuru Mungu, kwani hatukujua kama tutafikia, wengine walishia munjia, wengine walipata matatizo bini fulani, mais Mungu atusaidia sisi tumefika mpaka wakati na kama na huu. Na ujumbe wa mwisho kwao, waendelee kumshukuru Mungu na diplôme zao zilete matumaini mbele na kwa familia nzima.
Tusalie pa Baraka, mtu mmoja akiwa baba wa familia ajulikanaye kwa jina la Atende Babochwa Moise na mkazi wa kata la Malala mjini Baraka ametekwa nyara na watu ambao mpaka sasa bado kujulikana tangu Ijumaa ya tarehe 2 Agosti 2024. Kwake mke wa Mwanga, yote yalianzia pale ambapo mmewe alijielekeza msibani, na wakati alipoanza kurudi mida ya usiku ndipo alikutana na warugaruga hao ambao walimpeleka pasipojulikana. Harakati za kumtafuta bado zinaendelea kama anavyoeleza Bi Madu Francois ambaye ni mke wa Muhanga.
Ilikuwa ka siku ya tano Tulikuwa naye hapa busubuhi, akaniraka sana naenda kukilio kule karibu na kiwanja cha mvyo kule mwisho. Sasa mkurudia kufika mumu mumezoe skale, akaandika message asema nakamatiwa na watu wenye hawajulikani. Ilikuwa masaa moya hivi. Nafasi yenyewe ilikuwa nampeleka aseme hapa yui. Alikuwa anaitwa Atende Pabocha Moize. Na pale kuandika vile na kakata. Sio kumuuliza aseme nafasi gani yenyewe bana kukamata huko naenda wapi, nimero tena ilikuwa tena inapita. Na mpaka leo hivi nimero haipiti. Nishakaenda kwa polisi, nishakarudia, na nishakaenda kwa mabiro yote ile nishakaenda hako, lakini habari hayajulikana hata kwenye iko. Ndio watu wiko namtafuta, lakini mpaka hivi hayaonekani. Napenda wa serikali wamtafute kwenye iko, hivyo ndio wataweza kujua na kutafuta kote kwenye iko.
Na huko Kananda amezikwa siku ya kwanza ya wiki tunayo mwananchi aliyeitwa kwa jina la Matatizo, mkaaji wa Fizi Center. Hivyo ni baada ya yeye mwenyewe kujinyonga ndani ya kijiji cha Kananda kwa kosa ambalo mpaka sasa bado kujulikana. Kwa jambo hilo, mkuu wa kijiji hicho amekemea vikali kitendo hicho. Taarifa tunazo ni kwamba marehemu alielekea shambani kwa ajili ya shughuli za shamba bila kurudi. Habari hii imehakikishwa naye mkuu wa kijiji cha Kananda Bwana Asumani Hamisi, kama alivyozungumza na mwenzetu Nikodem Kashindi.
Ni za kweli kabisa, ni Mfulero alijinyonga kabisa. Mbo manake yeye alitoka Fizi, yuko na mdogo yake ambaye yuko pale Kananda. Sasa wakati yeye alitoka Fizi alisema kama alishakuwa na parcel pale Kananda, mbo akachukua mpanga asubuhi aseme aende kukata miti. Akaacha nalaga aseme anaenda kukata miti, watu wakakutanana naye iko na mpanga iko na kamba kunjia. Watu ndio wakasubiria aseme anaenda kukata miti, ngoya mutu ngoya mutu ngoya mutu, jioni ikaingia. Ule ndugu yake akaona ndugu yangu sijui mbona kwa nini hayarudia. Wakaanza kumtafuta. Ile siku ilikuwa siku ya posho, ndio yenyewe ilianza kupotea, ndio yenyewe alikuwa anaenda kukata miti. Ile siku akurudia, wakaanza kumtafuta. Dimashi ikafika, wakamtafuta tena, hakuonekana. Ile jana sasa ndio wakati wakaenda kumtafuta, ndio wakamupata, alishajinyonga kabisa. Maana alikuwa anaikala Fizi, alikuwa akasema iko na parcel pale Kananda pale kunyumba, asema ndio anakuja aanze kuijenga pale. Wakati mamita ndio kwanza kiini sana tulifuatilia, tuliona familia yao ilishakuwa tena watu wawili watatu kujifanya mwile hali. Kwa mambo ya asili tukaona ni problem ya familia yao tu, ni vitu vilijitokeza kutoka Fizi, ndio wakamsukumia kuja kufia hapa Kananda. Maana hii yenyewe nilipenda kusema ni mambo yetu ya asili, lakini vyombo vya usalama vilifika na vikafuatilia na vikafikisha mpaka mwisho, na wakachukua ile hatua ya kwenda kufika. Mbo yeye marehemu mke wake alikuwa bado Fizi, lakini anazaa naye watoto 8. Bibi yake iko na watoto 8 iko tayari viko. Hiyo ni kweli, hiyo ni kweli na ni sikitiko. Sikitiko kwa sababu vifo inakuwa ya mtu agonjwe kichwa, tumbo, nini, lakini hiyo hali kwa kweli ni masikitiko, na ndio maana tunapenda kufuatilia hiyo kiini tena inaweza kujitokeza kwa nini, kwa sababu wakati kulipita pita mambo kama haya tuliongelea na tukawaambia watu wasipende tena neno lirudilie tena. Sasa wakati jambo ilipofika tulipenda kufuatilia, tukaona hii ni mambo tofauti ambayo imekuja fasi nyingine, ndio amesukumiwa kuja kupatwa na matatizo hapa kutoka Kananda. Haifurahishi kabisa. Mimi kama kiongozi haifurahishi, na tena nilipenda kuwaambia kwa wale wa ndugu zetu kulingana na hiyo hali haifurahishi.
Msikilizaji, hivi sasa nampisha Omari Makelele Ozil kwa kutujuza aliyojiri viwanjani.
Ni kushukuru sana mwenzangu Baome Sadi Francois. Leo katika habari za michezo tutaweza kuanzia katika mji wa Baraka ambako tunamenti ya Colonie de Vacances ya vijana wasiozidisha umri wa miaka 17 yaendelea kutimua vumbi, ambako mchana wa siku ya pili ya wiki tunayo kuliweza kupigwa mechi mbili ndani ya uwanja wa Lumumba, ambako majira ya saa 8 kamili za mchana timu ya FC Mausa waliweza kutoka sare ya kutofungana dhidi ya FC Radi, na majira ya saa 10 kamili FC du Pouvoir waliweza kuonyeshea mvua ya mabao timu ya FC Santos mabao 4-2. Na tuangazie sasa yaliyojiri katika magazeti mengi huko katika bara la Ulaya. Kwa upande wa tetesi za usajili ni kwamba klabu ya Newcastle yapo nchini Uingereza wanakaribia kufika makubaliano ya zaidi ya paundi milioni 60 kumsajili beki wakati wa Uingereza Marc Guéhi mwenye umri wa miaka 24 kutoka klabu ya Crystal Palace. Gazeti la Telegraph limeweza kuandika. Klabu ya Atletico Madrid hapo nchini Uhispania wameipatia klabu ya Manchester City mshambuliaji wa Ureno Joao Felix kwa mkopo kama sehemu ya mkataba wa mshambuliaji wa Argentina Julian Alvarez mwenye umri wa miaka 24. Hiyo ni gazeti ya Mail imeweza kuandika mapema asubuhi.
Gazeti la The Sun limeweza kuandika kuwa matumaini ya wapiga nyundo hapo nchini Uingereza West Ham ya kumsajili beki wa Uingereza Aaron Wan-Bissaka yamepata pigo kubwa, huku mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 26 akidaiwa kushinikiza malipo ya milioni ya paundi kutoka kwa Manchester United ili aondoke katika klabu hiyo msimu huu wa joto. Vile vile gazeti la Daily Mirror lapo nchini Uingereza limeandika kuwa matumaini ya klabu ya Liverpool kumpata mshambuliaji Federico Chiesa kutoka Juventus yameimarishwa vya kutosha, huku mkufunzi wa Juventus Thiago Motta akifichua kuwa Muitaliano huyo anahitaji ya kuweza kuondoka. Bibi kizee hao wapo nchini Italia, Juventus. Chelsea the Blues wako kwenye mazungumzo na klabu ya Atletico Madrid kuhusu mkataba wa takriban paundi milioni 35 kwa mshambuliaji wa Uhispania Samu Omorodion mwenye umri wa miaka 26. Lakini Chelsea pia wamekubali mkataba wa paundi milioni 20.5 na klabu ya Gremio kwa kuweza kumsajili kiungo wa kati wa Brazil Gabriel Mec mwenye umri wa miaka 16. Mwandishi habari wa michezo kutoka Italia Fabrizio Romano ameandika kuwa klabu ya Leicester City hapo nchini Uingereza wanaongoza katika kinyang'anyiro cha kumnunua forward wa Ivory Coast David Datro Fofana mwenye umri wa miaka 21 kwa mkopo akitokea klabu ya Chelsea The Blues. Mwenzangu Baumesadi Francois, sina la ziada, ni hapo naweka nukta katika habari za michezo.
Shabash Omari Makelele Ozil. Msikilizaji, endapo ndo nakuja kujiunga nasi, nikumbushe kwamba naendelea kutegea sikio uchambuzi wa habari zetu ambazo zinakujia kutoka kwenye studio za redio ya kijamii Kivu kwenye 93.0 FM mjini Baraka.
Kampuni Fizon Baraka, Mboko na Misisi ni rahisi kutuma na kupokea pesa cash pote ulimwenguni bila usumbufu.
Tarafani Lubero, wazalendo wa kundi la IPLC wamekanusha madai ya kutaja kuwa wanajiunga na makundi ya waasi wa ADF katika maeneo hayo. Hivyo ni baada ya shambulizi dhidi ya raia lililotekelezwa na waasi hao ndani ya sekta ya Bapere tarafani Lubero. Mwanaripota wa Radio Kivu Butembo, Zangos Movies wa Kapuni kwa mengi zaidi.
Kwa mujibu wa John Mangaiko, spika wa chama kiitwacho IPLC cha Kimayani, apinga katakata shutuma zote zinazofunua kwamba magrupu ya wazalendo yafanya kazi na waasi ADF.
Hiyo makesio kusema sisi tuna collaborer ni uongo mtupu. Ni sisi wazalendo ambao tumeendelea kupigana pamoja na FARDC ili tuweze kumaliza huu ugaidi, na kwa muda huu tangu tuliacha operation kwenye sekta ya Bapere na sheferia ya Basoa Madiwe, tumekwisha wanasa kuwateka zaidi ya 10 ya hao wahuni na tumewetia kwenye mikono ya gouvernement. Je, tungekuwa watu ambao tunaongea pamoja nao, tungeenda pigana nao, na watoto wetu wamelumia, wengine wamefariki. Sasa hiyo ni uongo mtupu. Kalunguta walipoingia kila mtu ilikuwa kwa mshangao kwa sababu ni wakaidi, lakini tulipojua ya kwamba wameingia tuliwapiganisha na tuliwatosha, na mpaka sasa Kalunguta watu wanakaa salama. Muda si mrefu tena tunarudilia eneo zote ambazo amekwisha kuziteka na zitarudi kwenye mikono ya population.
Tujulishe kwamba machifu wa asili kutoka sekta ya Bapere Lubero katika muungano wao walitangaza tangazo linaloomba wazalendo wasifanye tena kazi katika wilaya ya Lubero, hasa hasa katika sekta ya Bapere, kwa kuwa waliwashutumu wazalendo kuungana na materoriste wa ADF. Butembo, Nzankosi Muviswa, Redio Kivu Baraka.
Na huko Kongolo mtu mmoja amefariki, hoteli moja kuvunjwa na vitu vingi vya samani kuharibika. Hayo ndiyo matokeo ya vurugu iliyojitokeza wakati wa tamasha la wasanii katika tarafa hilo la Kongolo jimboni Tanganyika. Shaban bin Ibrahim.
Mtu mmoja kufariki na vitu vingi kuharibika. Hayo ni matukio yenye militokea katika hoteli moja wakati ambapo kulikuwa ukumbi wa wapiga mziki walikuwa ndani ya sherehe moja inayoitwa concert. Administrator wa tarafa Kongolo Ngongo Mboka Miba Jean Paul alijielekeza mwenyewe ili kuangalia tukio lenye lilisababisha kupelekea mtu kufariki.
Kule kulikuwa ajali ya ndugu yetu moya alifariki, Bwana Tambwe Mulami Le Grand, âgé de 18 ans, sawa vile wanatujulisha.
Alikufa muajali ya courant ya groupe ambayo alikuwa anatengeneza. Ndugu ule ni DJ, alikuwa kwenye manifestation ambayo ilikuwa kwa Hotel Aigle Fali. Alors vile kulikuwa kifo ya rafla, tulienda tukaangalie tukachunguze kwa gisi ya kupongeza wandugu na kuleta amani. Alama ya kwanza ni polisi ambayo tunapongeza, yenye ilikuwa tangu usiku sous les yeux du colonel Pilin, le commandant supérieur, ambayo walituliza watu ngambo na ngambo, na mauti inapatikana kwa ngambo ya wale walifisha, na sisi tunaenda kwa kompanyia amani, tunabeba mazishi kwa mikono yetu kwa kuchungia ule ndugu ambaye aliorganize manifestation ajulikane. Tunawatolea cercueil na vile vile tutawasaidia kwa kuaccompagner siku ya leo. Manifestation haikatazwe kama iko mvua normal, mais il faut kujua ni wapi kwa kufanyisha manifestation na ni vyombo gani itamisindikiza ku manifestation na kuilégaliser. Kuilégaliser ni kusema nini? Kuwa na ordre ya kujidérouler kule manifestation. Nous avons tout un service au niveau ya territoire, le service de culture et art, ambayo ayo njo inasindikiza toute manifestation d'une manière légale. Hiyo manifestation tunaenda kuangalia inaleta kifo mpaka sasa tungali naifuatilia tujue kama balikuwa mu kawaida ya kuprésenter manifestation.
Kaka wa kijana mwenye amepoteza maisha ndani ya mazingira hayo amefasiri mbele ya viongozi wa serikali namna gani mdogo yake alitoka nyumbani na kupatikana katika maeneo haya ya hoteli.
Saba na organiser concert ye muloko wangu akwa mobile balikuwa baisha pata DJ wabo na mashini yabo, bakaanza byabo ye nako kukabumbu kama kukatedrali ilikuwa naangalia lwake match, bakamuita ku telefone, banamwambia huku tuko na ordinateur tunachunga DJ tunachoka, we ufanye kwambi ukuye utusaidie hivi biwake. Anawasha byote binawaka, kisha bio kuwaka akaanza kutumikisha, bakapima ma micro ya aibambane na ile maradio baliendea, bakatoka kule bakakuya kwangu kuniomba micro juu mimi nani kuna radio na micro, twende basi na mi peke nikaone vile mutabiwashi. Tunaenda nikaona muloko yangu eko vile mukiti na ordinateur, nikaenda 30 minutes ni ya mingi, mtu anakuwa nakuya mbio mdogo wako kule apumu tena, tunakuta kwele eko pale wa kulala ashipumui tena. Nauliza bwana, nini kinamfanya hivi? Aseni kura.
Nikiripoti kutoka Kongolo, nimeitwa Shaban bin Ibrahim kwa niaba ya Radio Kivu Baraka.
Nalo shirika la raia tarafani Moba limetoa mapendekezo yao kwa wabunge wachaguliwa wa eneo hilo katika ziara yao ya likizo ya ubunge. Hawa wamewaomba kutetea ukosefu wa bandari na barabara, pia swala la usalama mdogo. Isdor Kashulwe kutoka Moba kwa mengi zaidi.
Coordination na shirika la umma la Moba pamoja na asasi yake wameweza kuchungua pendekezo la buku la makubaliano walioandika katika baraza kuu iliyofanyika hapo Februari 4 mwaka 2024 kufuatana na wasiwasi wa umma ambao wachaguliwa wanapaswa kujihusisha katika tarafa kipindi cha mula wao. Uchunguzi umefanyika siku ya Jumapili Agosti 4 mjini Kirungu. Kati mwa nukta kuandikwa katika buku hilo inapatikana mojawapo ile ya ukosefu wa bandari, barabara na usalama. Katika mazungumzo mashirika hayo yamerejelea juu ya wachaguliwa ambao wanapaswa kuingilia kati ili umma ajisikie kuridhishwa kulingana na kazi yao, kuona nyakati ngumu wanapitia katika eneo hili la tarafa. Serikali ya mkoa na ya taifa inapaswa kufahamishwa hali hiyo. Tabu Pesa Leo, msemaji wa shirika la umma.
Tangia tuanze uchaguzi ndani mwetu matarafa ya Moba umu na Kongo nzima, hakuya kuwaka masharti ambayo mabunge wetu ama wachaguliwa wetu wa tarafa Moba wanaipataka hata na ku niveau ya province. Ni hivi maassociation ilikalaka wakasema kwamba tunapasha kuwapatia maoni ya raia mbili tatu ambayo mabunge wetu watakaochaguliwa hii mandat huyu muula wao wanatumikia hapo. Tuliwapatia vibarua, tuliwapatia na masharti ambayo wanapasha kufata ya raia, na walisifu wakaona kwamba kweli raia tarafa Moba inakuwa umoja, na walisema kama watatumika katika umoja, sio wao kasawasawa na mabunge waliopita wakuwa kila mtu na parti yao politiki. Hapana, waepo pale kisha uchaguzi wanajijua kuwa kama wote watoto waliochaguliwa tarafa ya Moba na watatenda kazi kwa sababu ya watu wa tarafa ya Moba. Kuko huku kwetu tarafani Moba tunapasha kuwa na port, ni priorité urgence ya nguvu sana.
Po tunapasha kuwa na mabalabala. Moba inafungwa, haijui kutoka wala kuingia, vifaa na watu vile vile hawatembei inavyostahili. Na zidi ya ile kuko usalama Moba huku kunakuwa usalama wa watu kuingiliwa kiovyoovyo, silaha inaonekana hapa na pale mu watu wasiostahili, wizi wenyewe usiofanyikaka kumoba na mauaji ambayo tunasabia watu karibuni kila wakati, ni vitu visivyostahili na ni vitu ambavyo tulivitia muma recommandation, muma charte na vile vile muma décharge yenye tuliprésenter kwa baba gavana wetu, kwa baba kwa ba honorable sénatrice même na ba honorable ba ku province na ku niveau national.
Maiti ya watu 9 imeokotwa mwezi Julai uliopita, hususa wauaji wamebaki bila kufahamika. Alafu watu wengine wengi wamenusurika kifo kulengwa na wajambazi walikuwa na bunduki. Nyumba nyingi na duka za wakazi zimetembelewa, amefahamisha msemaji wa shirika la umma. Tabu Pesa leo amekumbusha umma kwa makini na kwa uangalifu na kuripoti visa vya upungufu wa usalama. Nikiripoti toka Moba, Isidore Kashule, Radio Kivu.
Ni kupitia ripoti hiyo yake Isidore Kashulo ndipo natamatisha uchambuzi wa habari. Msikilizaji, shukrani kwako ulinitegea sikio. Ni shukuru vile vile Jean Makelele Kalajaden aliyekuwa kwenye ufundi wa mitambo, wenzangu wote tulioshirikiana nao kwa kukamilisha uchambuzi huu sijawaweka kando. Mimi ni Baomesadi Francois, mchambuzi wako wa siku. Sina la ziada, baki na matangazo yetu. Bye bye.
Taarifa hii ya habari ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fizi One.